لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. معشر الإخوة والأخوات، bado tunaendelea biauni llahi tabaraka taala kusoma na kujipatia faida katika fatawa za imamu wetu Samahati Sheikh Al-Allama Ahmad bin Hamad Al-Khalili a'azzahu Allah. Na leo tunaingia katika masala ya kutufu tawafu alwada. Samahani, tunasoma katika masala ya kutufu, so tawafu alwada. Na muulizaji anauliza, anasema kwamba Abu Ubaida rahimahullahu ta'ala aliulizwa kuhusu mtu ambaye kwamba kafanya tawafu kuzunguka Al-Kaaba kwa ajili ya ibada ya hija au umra, kisha mtu huyo akawa na wasiwasi, akatia shaka, je, katufu raundi tatu, raundi tano au sita au saba? Likitokea hilo vipi hukumu yake? Akajibu Abu Ubaida kwamba ataijenga ile tawafu yake juu ya msingi uliokuwa mdogo. Vipi? Kama ana wasiwasi kama akafanya katufu nne au tano, basi atajalia ni nne, kama vile sala unaposali. Ukisali una wasiwasi, je, nimesali rakaa mbili au tatu, basi utajalia mbili, halafu utamaliza sala yako na utasujudu. Kwa hivyo na yeye hapa Abu Ubaida akajibu hivyo hivyo kwamba atajalia ni nne ikiwa anashaka, je, ni nne au ni tano, au ni tano au ni sita, basi atajalia tano. Sita au saba atajalia sita. Hiyo ni fatwa nani? Abu Ubaida. Anasema kisha baada hapo atakamilisha kutufu kwake, kuzunguka kwake, na atasali raka mbili za tawafu. Kisha baada ya hapo atairejea tena tawafu yake, na wala tawafu hiyo haimtoshelezi. Yani kwanza atakamilisha, alafu atarejea tena mpaka awe na yakini kwamba ametufu saba. Na hii anasema Abu Ubaida si kama sala ambapo kwamba mtu lau atakuwa na wasiwasi kama kasali tano au sita itakuwa ishamtosha. Yani Abu Ubaida anavyosema kwamba kwanza atajalia kwamba tawafu ile ya chini aliyofikiria yeye, je, ni nne au tano, basi atajalia nne, atamaliza mpaka mwisho, halafu atarejea tena upya kuanza mwanzo. Anasema kwamba na hii si kama sala ambapo kwamba mtu lau atasahau, je, kasali rakaa tatu au nne, kwamba ajengee sala yake katika ile iliyokuwa ndogo zaidi, kisha azidishe rakaa moja na sujudu. Sio hivyo. Kwa hivyo muulizaji anauliza, ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, je, kuna hikma gani katika hilo? Na je, kuna tofauti gani baina ya sala na kutufu kwa yule ambaye kwamba amekuwa na shaka? Jawabu ni kwamba imesemwa, kauli ya kwanza iko kwamba hakuna tofauti baina ya sala na baina ya kutufu al-Kaaba, kwa maana kwamba kama vile ambavyo kwamba mtu akisahau katika sala, je, kasali rakaa tatu au nne, basi anajalia rakaa tatu kisha anamalizia.
Halikadhalika aliyetufu akiwa ana wasiwasi kwamba je, katufu mara tatu au nne, basi atajalia tatu halafu atakamilisha. Hiyo ndio kauli ya kwanza. Anasema Sheikh Khalili kwamba kauli hii ndiyo iliyo wazi zaidi, ndiyo iliyo dhahiri zaidi. Na maulama wengine wanasema la, bali kuna tofauti baina ya sala na kutufu al-Kaaba, kama vile ambavyo kwamba amesema Abu Ubaida. Na kauli hii Sheikh anasema kwamba msingi wake ni kujengeka katika nini? Katika kufanya hadhari tu, katika kuchukua hadhari. Na mimi kwa upande wangu, yani Sheikh Khalili, so mimi msemaji, so mimi msomaji hapa, yani mimi Sheikh Khalili anasema, na mimi kwa upande wangu sikuona ushahidi wowote wenye kuonyesha hilo ambalo kwamba amelisema Abu Ubaida, au hilo ambalo kwamba linafarikisha baina ya sala na tawafu. Kwa hivyo tukichukua fatawa ya Samahat Sheikh ambayo ni kauli ya maulama wengine vile vile, ambayo Sheikh hapa anaona kwamba ndio iko dhahiri zaidi, iko wazi zaidi, ni kwamba atakayetufu akasahau je raka katufu mara nne au tano, basi atajengea katika, atajalia mara nne alafu atakamilisha, hususan katika zama kama hizi ambapo kwamba kutufu kuna tabu sana. Ikiwa kutufu wenyewe ni kama vile umra tuseme, ambapo kwamba inakuwa hakuna zogo sana, basi mtu kurejea ni bora ikiwa anaweza kufanya hivyo. Lakini katika hali kama ya hija inakuwa ni haraj, ni uzito ambao kwamba unapingamana na dini ya Uislamu. Uislamu haumpi mtu uzito. Ma ja'ala alaykum fi din min haraj, katika dini hii Mwenyezi Mungu hakukupeni mambo ya uzito. Kwa hivyo kila penye uzito unaondoshwa. Kwa hivyo katika zama kama hizi ni bora kuchukua kauli hii ya maulama wengine akiwemo Sheikh Khalili, dhahiri hapa ndo kauli yake kwamba utajengea katika ile idadi ndogo halafu utakamilisha. Yani ikiwa una wasiwasi je ni nne au ni tano, utajalia nne alafu utakamilisha. Suala la pili linasema mtu mwanamme au mwanamke yumo katika kivazi cha ihramu na akagusa alhajar al-aswad, jiwe jeusi, na akaigusa pia nguzo ya upande wa Yemen, ar-ruknul yamani, na akagusa vile vile ile nguo ambayo kwamba inavikwa al-Kaaba. Vipi, kuna hukumu gani ikiwa katika kufanya hivyo atagusa mafuta mazuri? Mule muhala mnakuwa mafuta mazuri mule. Sasa vipi sasa iko kagusa akaja kagusa mafuta mazuri, au kwa lugha nyingine kuna hukumu gani? Samahani, sivyo muulizaji aliuliza. Muulizaji anasema kwamba nini hukumu ya kutia mafuta mazuri vitu hivi? Yaani Hajar Aswad watia mafuta mazuri, na hiyo Ruknul Yamani labda na guo la Kaaba labda na sasa, je, kuna hukumu gani ilhali mtu ambaye kwamba anahirimia hatakiwi aguse vitu hivyo, halafu hatakiwi awe aguse mafuta mazuri, na hivyo vitu hivyo huenda vikatoa mafuta mazuri. Sasa je, hapo kuna hukumu gani? Anasema shekhe kwamba kwa sababu hili al-Hajar al-Aswad, jiwe jeusi, na hii nguzo ya upande wa Yemen, ar-Ruknul Yamani, kwa sababu hizi ni suna kuzigusa, ni suna kuzigusa. Kwa hivyo hakuna ubaya, hakuna uzito kwa yule ambaye kwamba atazigusa, ikiwa atazigusa na yeye ana hakika, ana yakini kwamba hakuna anaye hana yakini kwamba kuna hana yakini kwamba kuna mafuta mazuri, yani yeye yule mtu hajui kwamba kuna mafuta mazuri pale, akagusa kwa bahati mafuta yakawa yapo, alikuwa hana yakini, lakini kumbe yapo, lakini hajui. Kifupi ni kwamba alikuwa hajui, lakini yapo. Kwa hivyo akaja akayagusa. Mtu huyu hakuna ubaya juu yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu haya mambo yenyewe, hii nguzo ya Yemen na hili jiwe jeusi ni suna kuyagusa. Kwa hivyo yeye kafanya kitu kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hakujua pale kuna kitu gani. Sawa eh? Na ikiwa kuna kitu katika hayo, yani kuna mafuta mazuri yatamganda kidogo, yatamuingia, basi naye akayakoshe, wala hakuna ubaya juu yake. Wallahu a'lam. Anauliza mwenye kuuliza, anasema kwamba mwenzangu kapata kitabu ambacho kwamba mtunzi wa kitabu hicho ameleta shubuhati, mambo yenye utatanishi kuhusiana na jiwe jeusi Al-Hajar Al-Aswad, na akazipinga akazirejesha hadithi zote ambazo kwamba zinahimiza kwamba watu waliguse jiwe hilo na walibusu, akidai kwamba hadithi hizi zinagongana na ulinganio wa Kiislamu, ulinganio wa Kiislamu wa tauhidi, na zinagongana vile vile na kitendo kizima au amri yote ya kutupilia mbali ibada za masanamu. Je, shekhe, una rai gani kuhusu hili? Jawabu ni kwamba kulibusu jiwe jeusi na kulishika ni jambo ambalo kwamba limethibiti, au mambo mawili hayo yamethibiti kwa suna sahihi kabisa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ambaye kwamba Uislamu hatukujua sisi ila kwa njia yake, na kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametulazimisha kwamba tumfuate yeye, na akakufanya huko kuwa ndio miongoni mwa muktadha za imani, pale Mwenyezi Mungu aliposema wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, kwamba haiwi kamwe kwa muumini mwanamme wala muumini mwanamke kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake watapohukumu jambo kwamba wao wawe na khiari katika jambo lao, na yoyote ambaye kwamba atamuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi huyo amepotea upotofu wa mbali kabisa, amepotea upotofu ulio wazi kabisa. Na akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira, kwamba kumekuwa na kiigizo chema kwenu kwa mtume, kwa yule ambaye kwamba anamtarajia Mwenyezi Mungu na anaitarajia siku ya mwisho. Sawa eh? Na vipi? Na akamtaja Mwenyezi Mungu sana. Hal kadhalika makubaliano ya umma mzima yamepatikana juu ya sharia ya kulibusu na kulikamata jiwe jeusi. Na kwa hivyo basi madai hayo ya mtu huyo kwamba jambo hilo linagongana na Uislamu na linagongana na kitendo cha kutupilia mbali nini ibada ya sanamu, basi madai hayo ni upotovu na kufuru. Huo ni upotovu na ni ukafiri, kwa sababu kupinga ijma, makubaliano ya umma ni ukafiri. Umma unapokubaliana lazima ufuate. Basi kuna tofauti kubwa baina ya mwenye kufanya hivyo kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, ila hali anaitakidi katika nafsi yake, katika moyo wake kwamba jiwe halifai wala halizuru, basi ni tofauti kubwa baina ya mtu kama huyo na mtu ambaye kwamba anawatakasa masanamu, anayatakasa masanamu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza kwamba watu wasiyakaribie. Na tofauti baina ya ibada ya masanamu na Uislamu ni kwamba Muislamu hafanyi kitu chochote isipokuwa kwa kukusudia kumtii Mwenyezi Mungu, kwa kufuata amri zake. Kwa hivyo sisi tunapotufu Al-Kaaba tukufu na tunaposali kuielekea hiyo Al-Kaaba, sisi tunafanya hivyo kumwabudu Mwenyezi Mungu, hatuabudu Al-Kaaba sisi. Mwenyezi Mungu ndo ambaye kwamba kaamrisha hivyo. Ama yule ambaye kwamba anaabudu masanamu, yeye anakifanya anachokifanya bila ya kuwepo sharia ya Mwenyezi Mungu. Ni miji ibada na miji dini yao wenyewe wamevumbua vumbua wenyewe tu, uzushi wao. Na halikadhalika yeye hakusudii kumwabudu Mwenyezi Mungu, bali yeye anakusudia kuliabudu ile sanamu ambalo kwamba anaitakidi katika nafsi yake na katika moyo wake kwamba sanamu hilo linaweza kudhuru na linaweza kufaa, na kwamba sanamu hilo litamkurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mambo mawili haya ni tofauti kabisa. Naam, anauliza mwenye kuuliza, je, hiki kitendo cha kukimbia kutrot, kutrot katika zile alama mbili zilizopo katika As-Safa wal Marwa, kuna alama utakuta alama pale za rangi ya kijani pale, wanaume wanatakiwa watrot, sawa? Je, kitendo hichi cha kutroti katika ibada ya umra kwa yule ambaye kwamba anafanya umra, ilhali mtu huyo anakaa Maka pale pale na umra yake sio ile umra ile wanaita umratul qudum, je, pia naye mtu huyu anatakiwa atroti? Jawabu, naam, ni kwamba naye pia anatakiwa atroti kwa sababu hukumu yake ni hukumu ya tawafu ya qudum. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Anauliza mwenye kuuliza, nini maana hii arramal? Ndio hiyo, ndio kwambia mimi kutroti, Nini maana yake? Wa hal yajibu ala alhaji, inamwajibikia yule ambaye kwamba anakwenda hija, ayarmula wa kaif? Mtu ambaye kwamba anakwenda hija inamwajibikia kwamba afanye hiyo ramal, anatrot, na vipi, kinamna gani afanye? Jawabu ni kwamba kutroti au ramal ni kwenda mwenendo wa nguvu na kufanya kwenda mwenendo haraka haraka, na hilo ni katika suna ambazo kwamba zimethibiti katika sa'i ile Safa wal Marwa, baina ya alama mbili za kijani, na imethibiti vile vile kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alifanya hilo katika tawafu ya al-Qudum, yani anapofika kwa mara ya kwanza anatufu al-Kaaba ile. Kwa hivyo pia tawafu hiyo vile vile unafanya katika araundi tatu za mwanzo. Araundi tatu za mwanzo unapotufu al-Kaaba. Kwa leo ni vigumu kutokana na zile zahma pale watu, lakini ikiwa tunachukulia kwamba ikiwa inawezekana, basi ndio utafanya ile kutroti na utalifungua bega lako la mkono wa kulia, unaonesha msuli. Wao masahaba wakionyesha misuli kwa makafiri. Kuna hikma kubwa naona hapo. Hapo bwana kuna somo kubwa inaingia, mafunzo ya watu Waislamu kwamba waonyeshe nini nguvu zao kwa makafiri. Ndio ile aya wa'iddu lahum masta'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, kwamba watayarisheni hao, jiandalieni